Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amemwomba Mkuu wa Jeshi la Magereza nchini kupeleka wafungwa wengi zaidi mkoani humo ambao wana afya, nguvu na wachapakazi ili waweze kuzalisha zaidi chakula kwa kulima kilimo chenye tija, hivyo kuweza kulisha magereza zote nchini. Akizungumza mara baada ya kukabidhi matrekta hayo Oktoba 29, 2019, Mndeme amesema mkoa wa Ruvuma umejipanga kuongeza uzalishaji wa chakula ambapo kwa gereza hilo msimu uliopita liliweza kuzalisha tani 497 na hivyo kulisha mikoa ya Mtwara, Lindi, hivyo wanahitaji wafungwa wengi zaidi ili kuongeza uzalishaji.
Mahindi yatoka vizuri sana, na kuna sehemu mbegu hazikutoka, mahindi hakutoka vizuri ni kwa sababu ya mbegu tulichanganya. Sasa pale ambapo mwaka jana mbegu zilizalisha vizuri, nafikiri hizo ndo tuzipe kipaumbele zaidi ili mwaka huu zizalishe zaidi na zaidi, kwa sababu tukitumia mbegu bora tutavuna zaidi. Jambo lingine ambalo ningependa kulisema, mwaka jana tulivuna tani 497. Tulivuna tani 497, lakini malengo yalikuwa tuvune zaidi. Tukapata pia shida ya mafuriko. Mvua kuna kipindi ilizidi, mahindi yakaanguka. Kwa sababu kuna hilo, maana hiyo sasa ni hatuwezi kuzuia. Tujipange sasa mwaka huu, kwa sababu tumeshaendelea kuongeza eneo la kusafisha. Tukitumia mbegu bora zaidi na tukaenda na msimu wa mvua vizuri zaidi, naamini tunaweza tukazalisha zaidi, tukavuka malengo kutoka tani 497 tukaenda zaidi na zaidi. Na tumuombe Mungu atusaidie yale mafuriko ya mwaka jana yasitokee tena mwaka huu. Lakini vile vile niwaahidi tu shukrani hizi mlizonituma mimi nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais, na naamini atazipokea. Na hapa pia kupitia mambo ya habari tulivyonavyo, tunasema sisi wana Ruvuma tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea matrekta haya.
Akisoma taarifa kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa gereza la Kitai ACP Dr. Sylvester Shija amesema msimu wa 2019-2020 wamepanga kulima ekari 1300, lakini wanaweza kushindwa kufikia malengo hayo kutokana na ukosefu wa fedha za kukodi mitambo ya kung'olea visiki ili kuandaa na kupanua mashamba.
Tutaendelea kuzalisha maradufu ili tuzidi kujitosheleza kwa chakula na kubakiwa na ziada. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, wewe ukiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama hapa kwetu mkoani Ruvuma, kwa niaba ya mkuu wa jeshi tunakuomba utufikishie shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Sisi Jeshi la Magereza mkoani Ruvuma, hususan gereza Kitai, ambapo matrekta haya ameyaleta Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, ameyaleta Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kuongeza uzalishaji kwa nguvu zetu zote, kwa uwezo wetu wote na kwa akili zetu zote. Kwa msimu uliopita wa 2018-19 tulilima ekari 650 na tulivuna gunia 5528 za ujazo wa kilo 90 sawa na tani 497.52 na kutuwezesha kujitosheleza kwa chakula mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara kwa msimu wote. Mwaka huu tumepanga kulima ekari 1300 lakini hatutaweza kuzifikia.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa jeshi la magereza nchini SP Rock Mbena amesema msaada wa matrekta hayo utasaidia kuongeza uwezo wa kulima mashamba yote ya magereza 10 ya kimkakati, kwani wanahitaji ekari 10,000 ili kuweza kujitosheleza kwa chakula, kwani wanahitaji tani 7,000 za chakula kwa mwaka.
Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama. Pia kukushukuru zaidi wewe ambaye umekuwa mwepesi na kwa haraka zaidi kuitikia huu wito wa kuja kufungua tuzindulie haya matrekta mapya kutoka John Deere ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliahidi kutuletea katika gereza letu la Kitai, na ahadi hiyo ameitekeleza. Mkuu wa Jeshi la Magereza anao utaratibu ambao tunapopata matrekta mapya tunashirikiana na wale wauzaji kwa ajili ya kutoa ile elimu halisi ya namna bora ya matumizi ya matrekta. Mimi nipo kwenye kitengo cha kilimo, mifugo na mazingira, makao makuu ya magereza, ambaye ndio nipo kwenye sekta hii muhimu kabisa inayohusu masuala ya kilimo. Wiki iliyopita tumemaliza kufanya semina nyingine ya madereva na matrekta pamoja na mafundi kwa matumizi bora ya matrekta aina ya Ursus ambayo tumeyapata kutoka NDC. Kuongezewa kwa matrekta inatupa sasa uwezo mkubwa wa kuweza kulima mashamba yetu karibu yote ambayo.
Naye mkuu wa magereza mkoa wa Ruvuma ameiomba serikali kuwasaidia kununua mtambo wa kung'olea visiki ili waweze kuchimbua visiki na kulima eneo la ekari 1500 msimu huu na msimu ujao ekari 1500, hivyo kufikisha ekari 3000 za uzalishaji, kwani wana hekta 7500 ambalo linafaa kwa kilimo.
Na hali ngumu tulionayo hasa eneo letu lenye hekta 7,500 limekuwa na limezungukwa na msitu wa asili. Kwa maana hiyo basi tulikuwa tunaendelea kukuomba mama, usituchoke, angalau utusaidie, pengine kwa nguvu yako wanaweza wakatusikia hata hawa makampuni, ukatuombea tena. Maanake kipindi kile umetuombea, tumeenda mpaka kwa Aviv kule kwa barua yako uliyotuandikia, lakini kule kwa Aviv akasema kifaa chako kimeharibika ambacho ni excavator. Mimi nilikuwa naomba, nazidi kukuomba, napiga magoti mbele yako ili uendelee kutusaidia mama, tuweze angalau kusogea, kwa sababu matrekta haya kama hapa yameweza kulima siku moja na nusu. Sasa je, hiki kipindi cha siku 15 mpaka tarehe 15 mwezi wa 11 yatakuwa yanafanya nini? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uendelee kutuombea ili tupate mashine ambayo inaweza ikatusaidia kung'oa visiki kwa sehemu kubwa na kwa muda mfupi, lakini ikaendelea kutusaidia matrekta haya tukalima hata tukafikisha ekari 1500 angalau kwa msimu huu, na msimu ujao tukafika tena 1500 zingine. Kwa hiyo tutakuwa tumefika ekari zaidi ya 3000. Kwa hiyo tutabaki hizo labda robo tu katika au 1/3 ya eneo ambalo litakuwa linafaa kwa kilimo. Kwa hiyo mheshimiwa, si matatizo hayo tu, kwa kweli kuna matatizo.
Wengine hawafai.
Subscribe MCL Digital.